إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، ويا حراس العقيدة، أما بعد الثناء على الله والصلاة والسلام على خير الخلق محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. إخوة الإيمان، أما بعدكم حمد الله عز وجل نكم تكيا صالنا سلام ونمتم محمد صلى الله عليه وسلم، ninakuhusiani pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jal, kwani kwa hakika wamefaulu wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi hatukuumbwa bali tumeumbwa tuje kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hatukuumbwa kwa haya ambayo leo yanatushughulisha tukaiendea dunia, tukawa tumefungwa katika shingo zetu na kamba ya dunia, tukasahau mwelekeo wetu ambao tumeelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini na watu bali nimewaumba ili waniabudu. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ametukuka yule ambaye mikononi mwake kuna ufalme, naye juu ya kila kitu ni mweza. Yule ambaye amekuumbieni kifo, ameumba kifo na uhai. Kwa nini? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili akupimeni ni nani ataondoka kwenye dunia hii akiwa na matendo mema. Lakini leo maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, Waislamu tumesahau lengo tuliloumbwa kwalo, tukawa nyuma ya dunia. Tumejisahau kwamba sisi kwenye dunia hii tupo kwa muda mfupi, tupo kwa muda mfupi. Tumepewa idadi ya namba ambayo twaishi kwa idadi hizo, na idadi hiyo ikikata, maisha yangu na wewe hayatokuwa tena katika maisha haya ya dunia. Ikhwata al-iman, leo insha Allah subhanahu wa ta'ala, hii khutba ni ndefu lakini nitajitahidi kuikatakata. Sanatakallam an dauri almar'ati fi alislam.
Nafasi ya mwanamke katika Uislamu. Leo kina mama wamejisahau, wanaona kuwa dini ni ya wanaume tu, bali dini si yao. Mpaka imefika pahala kwa kupenda dunia, akitokea mwanamume mwenye pesa akamhitaji mwanamke wa Kiislamu, yule mwanamke yuko kifua mbele kutangaza kuwa mwanamke hana dini, yeye aweza ingia dini yoyote. Lakini wallah, an-nisa'u shaqaiqu rijal. Mtume sallallahu alayhi wasallam atueleza wanawake ni ndugu na ni wenza wa wanaume katika sheria ya Uislamu. Kama alivyoamrishwa mwanaume katika Uislamu, ndivyo hivyo alivyoamrishwa mwanamke katika Uislamu. Ikhwatal iman, kwanza tutambue huyu mwanamama amepewa thamani na Uislamu. Mwanamke kabla ya Uislamu tukimtizama, alikuwa anaishi maisha magumu, alikuwa kama vile mtumwa ama zaidi ya mtumwa. Mwanamke katika wakati wa Waarabu, ujahilia, kabla ya Uislamu, mtu akibashiriwa kwamba amepata mtoto wa kike huondoka hali ya kuwa amekunja sura yake, akitangaza mbele ya watu kwamba kapata hasara kwa kuzaliwa binti katika nyumba yake. Ima mawili, ima amzike akiwa hai afe chini ya udongo, ama amwache aishi, lakini aishi maisha ya kidhalili. Hata alikuwa hashai na mwanamume mirathi, hawezi kushare na mwanaume mirathi. Mirathi ni ya mwanaume pekee, bali yeye hurithiwa mumewe akifa, yule mwanamama anarithiwa na ndugu wa mume kama inavyorithiwa mali ya mume wake. Huyu ndio mwanamke kabla ya Uislamu. Bali tutizame Mayahudi walikuwa hawezi kulala na mwanamke ambaye ameingia katika siku zake, ada ya mwezi, bali hali chakula atakachopika mwanamke huyo. Lakini Uislamu umekuja, mwanamama huyo akupikia, mwanamama huyo walala naye, bali ukimhitaji wamchezea, kama anavyosema Aisha radhiallahu anha, alikuwa akiwa katika siku zake afunga shuka chini kiunoni kushuka chini, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amchezee sehemu ya juu. Muislamu umempa nafasi mwanamke thamani iliyo kubwa, yeye ni lulu, lakini hajitambui. Leo kina mama wa Kiislamu, kina dada wa Kiislamu hawajitambui kuwa wao ni lulu, wao ni thamani, bali hawatambui thamani yao. Bali katika umma zilizopita, kwa Wachina, mwanamke kuwa akifa mumewe anazikwa akiwa hai pamoja na mumewe. Kwa nini? Ni mkosi. Kwa nini mwanaume afe kabla yake? Anazikwa pamoja na mumewe maadamu yuko hai, lakini azikwa na mumewe. Kwa Wahindi walikuwa wanathubutu kusema mwanamke ni hatari kuliko sumu, kuliko nyoka, kuliko nge. Yaani walikuwa wanamweka si mwanadamu, kama vile si mwanadamu. Hivi ndivyo alivyoishi mwanamke kabla ya Uislamu. Lakini huyu mwanamama ndani ya Uislamu, kwanza tuone Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumuumba baba yetu Adam alayhi salam, akamuumbia mama yetu Hawa, kwa sababu mwanamama ni nguzo iliyo madhubuti katika kutengeneza jamii. Mwanamama ni nguzo madhubuti katika kutengeneza jamii. Mama ndiye mwenye kutengeneza jamii yenye mwelekeo. Baba hutoka na kutafuta riziki, lakini nyumbani kamwacha mama ambaye huwaangalia hawa watoto, kuwafunza hili zuri, hili baya, hii ndio njia sawa sawa, hii siyo njia. Kwanza yeye ni nusu ya mujtamaa, kisha tarbia anawapa watoto ndiyo nusu nyingine. Ikhwatal iman, Uislamu umempa mwanamama nafasi kubwa mno, bali tukitizama katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja neno la mar'a mara 26, bali akalitaja neno an-nisa mara 59, bali akataja mustalah wa insan mara 70 na mustalah wa ibn Adam mara 25. Tukipata katika hesabu hizi tunapata kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja mwanamama ama mwanamke kama mtu, amemtaja mwanamke kama mtu mara 95 akiwa mtu na mwana wa Adamu, lakini hususan kwa umaalumu katajwa kama mwanamke mara 85, ukijumlisha 26 na 59 nisaa wa mar'a mara 85. Kuona ni nafasi gani Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanamama huyu. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani akitueleza, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Yeyote, Allah subhanahu wa ta'ala atueleza, yeyote atakayefanya matendo mema katika wanaume na wanawake hali ya kuwa ni muumini, wamewekwa sawa mwanamke na mwanaume, wanapewa malipo gani? Hajafadhilishwa mwanamume katika malipo haya. Allah akasema falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri, tutampa maisha mazuri. Wala najziyannahum, na siku ya kiyama tutamlipa malipo. Wala najziyannahum ajrahum, na tutawalipa malipo yao biahsani ma kanu ya'malun, kwa mazuri waliokuwa wakiyafanya. Huyu ni mwanamke na mwanamume wote sawa, Allah kawaweka sawa. Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akituambia an-nisa'u shaqaiqur rijali, wanawake ni wenza wa wanaume katika sheria, bali katika baadhi ya mambo ambao amepewa umaalumu mwanamume na amepewa umaalumu mwanamke. Kuna mambo ambayo yamehusishwa mwanamume na kuna mambo ambayo yamehusishwa mwanamke. Yakija dalili, ikija nusus kubainisha haya, yaonyesha hili ni maalumu kwa mwanamume, hili ni maalumu kwa mwanamke. Lakini kwa ujumla sheria yote, wote ni mukallafun, mwanamke ni mukallafa na mwanaume ni mukallaf. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha nafasi ya binti wa Kiislamu, mwanamama wa Kiislamu, akiwazungumzisha masahaba akawaambia, man la yarham la yurham, yoyote asiyekuwa na huruma hatohurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema man kanat lahu untha, yoyote atakayekuwa na binti, falam yaidha, na hakumzika katika udongo akiwa hai. Alikuwa akiwazungumzisha masahaba ili kuwatoa katika ada ile ya Waarabu, yoyote atakayekuwa na binti hakumzika akiwa hai, walam yuhinha, na wala hakumpa maisha ya kidhalili, walam yu'thir waladaha, walam yu'thir waladahu alaiha, na wala hakumpendelea mtoto wa kiume juu ya mtoto wa kike. Hakumpendelea mtoto wake wa kiume juu ya mtoto wa kike. Sababu leo kuna wanaume wengine akizaliwa mtoto wa kiume, nimepata jembe, nimepata jembe. Lakini akizaliwa wa kike, malezi ya mtoto wa kike ni magumu. Ni kweli magumu, lakini malipo yake ni makubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Mwenye kuwa na binti Hakumzika akiwa hai, wala hakumpa maisha ya kidhalili, wala hakumfadhilisha mtoto wake wa kiume juu ya mtoto wa kike, adkhalahu Allahu aljanna, adkhalahu Allahu azza wa jalla wa ta'ala biha aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala na aliyetukuka atamuingiza peponi kupitia huyu binti. Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika hadithi aliyopokea Imamu Muslim, man ala jariyataini hatta tablugha, yeyote atakayewalea mabinti wawili mpaka wakabaleghe, wakafika umri wa kuolewa, wakaondoka kwenye mikono yako wakiwa salama. Zingatia neno wakiwa salama, zingatia neno wakiwa salama, sababu leo kina baba, binti akiwa mkubwa ameshapevuka, kimaliza shule, anapelekwa A level, sijui form 5 na 6 ndio advance, sijui anapelekwa chuo, baba anasahau kwamba huyu ni dhima juu yake. Mazingira leo yameharibika, mabinti wa Kiislamu wanaharibika, ndugu zangu katika imani, katika vio, katika mashule. Juzi mtu anieleza asema kuna research imefanyika katika mashule ya mabanati Tanzania nzima, imepatikana 95% mabinti ni wasagaji. Mabinti wanasagana mashuleni kuanzia form 5 na 6 na machuoni wanasagana, isipokuwa katika mashule ambayo yanasimamiwa na Waislamu ama mashule ambayo yanasimamiwa na masista. Na nukuu maneno, nimenukuu maneno yake. Haya mashule ndiyo kidogo yamesalimika. Leo mabinti, unampeleka binti shule, anaenda ananunua vifaa. Leo wametengenezewa mpaka uume wa mpira ambao hujishughulika nao akiwa faragha katika chumba chake mashuleni. Wazazi tumesahau majukumu yetu, tumesahau kwamba huyu ndiye mama ambaye atatutengenezea jamii ya kesho. Wewe wajisahau, sema leo dunia itakuwa mwanangu apate elimu. Sawa, apata elimu, lakini mmomonyoko wake wa maadili ukoje? Maadili yake yako salama ama maadili yake yamekuwa mabovu kwa ubovu wa usimamizi wako wewe baba? Na mama wengine wanashiriki katika haya, wanagundua maovu ya mabinti zao mapema, lakini hawashirikishi waume zao, wananyamazia, wanawastiri. Unastiri uchafu, unastiri maovu, utasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukumbuke, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, arrajulu ra'in an ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Wewe mwanamume ni mchunga katika familia yako na utaulizwa. Lakini pia wewe mwanamama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia wal mar'atu ra'iyatun an baiti zawjiha, wewe mwanamama ni mchunga katika nyumba ya mume wako. Wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, na wewe mwanamama utaulizwa. Simama nafasi yako kama mama, simama kwa nafasi uliopewa na sheria. Wewe ni nusu ya mujtamaa, mwanamama pekee ni nusu ya jamii. Tengeneza hiyo nusu iliyobakia ili jamii iwe nzuri ambayo tunaielekea. Ikhwata al-iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yeyote atakayelea mabinti wawili. Katika riwaya nyingine aliuliza mtu akasema hata watatu, mpaka hata mmoja. Katika riwaya nyingine, huyo binti akabaleghe, akaolewa, akatoka salama kwenye mikono yako, malipo yake tunakusema jaa yaumal qiyama ana wa huwa kahataini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyo mtu aliyemlea huyo binti atakuja siku ya kiyama, mimi naye tutakuwa hivi, atakuwa pamoja nami. Alikutanisha vidole hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika riwaya nyingine akasema mwenye kulea mabinti wawili au mmoja, akawapa mavazi yao vizuri, akawalisha vizuri mpaka wakabaleghe Na wakaondoka kwenye mikono yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, adhmanu lahu aljanna, ninamdhiminia janna, nitakuwa dhamini wake wa janna, mdhamini wake wa janna. Leo sisi twaishi mabinti tunawaona tu maisha ende, lakini hatuoni. We baba, atakiwa umlee binti yako, umhudumie mpaka aondoke katika nyumba yako. Wengine tuwapeleka mashuleni, mabinti wengine wanaharibika kwa sababu ya uchache wa matumizi, wanarubuniwa kwa kupewa pesa, wanarubuniwa kwa kukosa mahitaji. Wewe baba umejisahau, ana mkopo, wewe unajua mkopo ni shilingi ngapi? Simama baba, wallahi utaulizwa, utasimamishwa kwa sababu umeharibu jamii ya Kiislamu. Wewe baba utasimamishwa, utaulizwa, umeharibu jamii ya Kiislamu. Huyu binti kapewa nafasi umsimamie, basi msimamie uzuri. Ikhwatal iman. Lakini tuangalie mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuone mwanamama amepewa nafasi gani katika Uislamu. Allah tabaraka wa taala anasema, wawasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini. Angalia Allah tabaraka wa taala anasema tumemuhusia mtu kuwafanyia wema wazazi wake wawili, lakini baada ya kusema kuwafanyia wema wazazi wawili akazidisha fadhila kwa mmoja, kwa mama, akasema hamalathu ummuhu wahnin ala wahnin, mamaye alimbeba juu ya tabu kwa tabu juu ya tabu. Wafisaluhu fi amaini, na akamnyonyesha kwa miaka miwili. Kapewa nafasi ya juu mama hapo. Lakini alikuja sahabi akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati ya Rasulullah, ni nani ana haki zaidi ya kufanyiwa wema wa juu katika watu walionizunguka? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ummuk, mama yako. Qala thumma man, akamwambia kisha nani? Qala thumma ummuk, akamwambia kisha mama yako. Qala thumma man, qala thumma ummuk, akamwambia kisha mama yako. Qala thumma man, qala thumma abuk, akamwambia kisha baba yako. Mama akapewa nafasi tatu. Tuone nafasi aliyopewa huyu mwanamama na Uislamu. Lakini leo mwanamama wa Kiislamu haoni. Lakini Allah tabaraka wa taala vile vile atuambia, walaqad karramna bani adam, tumemkirimu mwana wa Adamu, wa khalaqnahum fil barri wa hamalnahum fil barri wal bahr, na tukambeba katika bara na bahari. Allah asema warazaqnahum, na tukawaruzuku min at-tayyibat, katika vizuri, wafaddalnahum, na tukawafadhilisha wana wa Adamu ala kathirin mimman khalaqna tafdila, tukamfadhilisha mwana wa Adamu kuliko viumbe vyote tulivyoviumba. Mwana wa Adamu wa mwisho kuumbwa katika viumbe, lakini akafadhilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na akapewa ukhalifa wa ardhi. Pia mwanamama yupo katika wana wa Adamu, kafadhilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko viumbe vingine. Lakini leo wewe mwanamama wa Kiislamu haoni hili. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam katika zama za ujahilia, kama tulivyosema, mwanamama alikuwa anachukuliwa kama mtumwa ama zaidi ya mtumwa, alikuwa apigwa kama punda. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yajlidu ahadukum imra'atahu jalda al-abdi, mmoja wenu asimpige mkewe kipigo cha mtumwa, thumma yudaji'uha, kisha aje ataka kulala naye. Wamdunda mkeo, kisha baadaye waje wamuhitajia kitandani. Mtume amekataza haya. Mtu unaishi naye ana nafasi kwako wewe. Sheria imeweka mipaka na vidhibiti vya kumpiga mwanamama. Kipigo sio cha kuumiza, na kipigo kimewekwa nafasi ya tatu. Umejaribu nafasi nyingi mpaka imeshindikana suluhu, umeshindikana kumrekebisha, Ya mwisho, yani nafasi ya mwisho imechukuliwa kupiga kabla ya kuja kutenganishwa. Ikhwata al-iman, huyu mwanamama akapewa nafasi kubwa katika Uislamu, lakini huyu mwanamama mwenyewe haoni nafasi hiyo, bali anajishusha thamani kwa kuiga wa magharibi na kuiga baadhi ya mambo ambayo hayana maana katika maisha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi alghurr almayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Mabalakum himija Allah azza wa jalla, na kumtakia sala na salam bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Ikhwata al-iman, bado tunatizamia nafasi ya mwanamama katika Uislamu. Tutizame Allah subhanahu wa ta'ala amemuambatanisha mwanamke na mwanamume katika sehemu 10 katika aya moja katika surati Al-Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was saimina was saimat wal hafidhina furujahum wal hafidhat والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hakika ya Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike na waumini wa kiume na waumini wa kike na wanyenyekevu wa kiume na wanyenyekevu wa kike na wakweli wa kiume na wakweli wa kike na wenye kusubiri wa kiume na wenye kusubiri wa kike, walkhashiina, na wale wenye hofu juu ya Allah wa kiume na wenye hofu wa kike, walmutasaddiqina walmutasaddiqat, na wenye kutoa sadaka katika wanaume na katika wanawake vile vile, wasaimina wasaimat, na wanaofunga sana katika waume na wanaofunga sana katika wake, walhafidhina furujahum walhafidhat, na wenye kuhifadhi tupu zao katika wanaume na wenye kuhifadhi tupu zao katika wanawake, wadhakirina Allah kathira, na wenye kumdhukuru Allah zaidi katika wanaume, wadhakirat, na wenye kumdhukuru Allah zaidi katika wanawake. Hawa Allah amewaandalia nini? Allah sema a'adda Allahu lahum maghfira, Allah amewaandalia hao msamaha, wa ajran adhima, na malipo makubwa. Mwanamke kaambatanishwa na mwanamume, kapewa nafasi kubwa, lakini leo hawaoni. Allah sema walhafidhina furujahum, na wenye kuhifadhi tupu zao, walhafidhat, na wenye kuhifadhi tupu zao katika wanawake. Lakini leo wanawake wa Kiislamu, hata ukienda mazingira ya wanawake wanaojiuza pia wengi ni Waislamu, unakuta wallah hiyo nyama wameifanya haina thamani, wanaitoa kwa 5,000 10,000, yani haina thamani. Nyama ya ng'ombe ina thamani, kila nyama ya ng'ombe ina thamani kuliko nyama hiyo. Wallah, kina mama, tambueni thamani yenu. Wallahi nyie ni lulu. Lau mngejitambua, mkajihifadhi, mkasimama katika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi hakuna thamani ambayo mngepewa kwenye dunia hii, mngepewa thamani ya hali ya juu. Lakini ikhwata al-iman, katika mambo ambayo yanaharibu kina mama wa Kiislamu ama pingamizi ambazo wanakutana nazo kina mama wa Kiislamu, nimalizie. Nimesema mada ndefu, lakini najaribu kukatakata. Leo kina mama wamejishusha thamani, lakini mwanamke angejua thamani yake. Hivi leo tuulizane, wauza madini Tanzanite, wauza dhahabu, wauza silver, hivi kuna mtu ambaye atapata Tanzanite yake Ima ni jiwe kubwa namna hii, alafu atembee nalo namna hii, yupo atembee nalo hivi, si unajianika kwenye kifo? Umepata dhahabu yako hivi, uitembee nayo hivi kama umeshika chungwa, yawezekana? Hasha wakalla, bali utazungushia kitambaa. Wengine naona unazungushiaga tishu kisha aweka mfukoni, ni thamani ameificha. Sasa wewe mwanamama, wewe ni thamani kuliko Tanzanite, wewe ni wa thamani kuliko dhahabu, wewe ni wa thamani kuliko lulu. Jihifadhi wewe mwanamama, hifadhi thamani yako, itunze thamani yako. Wallahi utatafutwa kwa udi na uvumba kama utahifadhi thamani yako, lakini usipohifadhi thamani yako utakuwa wapigwa teke. Leo huyu wakutumia mpaka leo mwanamke anaitwa demu. Demu kwa Kiswahili ni tambara ambalo lawekwa mlangoni ili mtu afute miguu aingie ndani. Ndio mwanamke amekuwa hivyo, amekuwa ni wa kufutiwa miguu mtu aingie kwingine kama takataka, kwa sababu mmejishusha kina mama thamani wenyewe. Jipeni thamani iliyowapa Uislamu. Uislamu umekupeni thamani, chungeni hii thamani. Lakini tutambue kwa nini wanaipoteza thamani yao, kwa nini wanakimbia kuipoteza thamani yao. Wa magharibi walikaa na kutathmini na kuupiga Uislamu vita, lakini mwisho waliambiana, na fikra hii walipewa na Myahudi. Myahudi aliwaambia katika protokoli zao, alaina an naksiba almar'a, tufanye pupa tumchume mwanamke wa Kiislamu, tukishamchuma tukampata. Wanasema katika protokoli yao Mayahudi, fa fi ayi yawmin maddat ilaina yadaha, siku ambayo mwanamke wa Kiislamu atatunyooshea mkono wake kutukubali. Wanasemaje Mayahudi? Wanasema rabihna alqadhiya, tutakuwa tumefaulu katika jambo la kuuendea kuubomoa Uislamu. Tena akasema walidhalika najaha alyahudu fi tawjihi ar-ra'yi al-'am al-gharbi, Mayahudi walifaulu katika hili kuwaelekeza wa magharibi tuwavuruge kina mama, tuwavuruge kina mama wa Kiislamu. Tukiwaweza hakuna ngome katika Uislamu inaweza kutukinga, bali tutaingia kiurahisi na kuubomoa Uislamu. Na leo wameweza, kwa sababu tayari ngome madhubuti ambaye ni mwanamama washaivunja, washaivunja, washaivunja mwanamama. Tena huyu mwanamama wamemwandalia mazingira ikhtilat. Leo mwanamke anapambana kwenda kufanya kazi, ni mkeo, lakini anakuambia na mimi nataka kufanya kazi. Sehemu anaenda kufanya kazi ni sehemu kuna wanaume, huchanganyika na wanaume, anakaa karibu na mwanaume, huenda wakabaki wawili kazini. Leo kuna rafiki yangu aniambia kuna wanawake wanafanya kazi bank, muda wa kazi umeisha, lakini amwambia mumewe bado tunapiga mahesabu. Yuko na mwanaume, kumbe katoka na mwanaume mwingine. Athari ya ikhtilat. Uislamu haujamnyima mwanamama kufanya kazi, lakini kwa masharti, sio kiholela holela. Huyu ni thamani, huyu ni jamii. Mwanamama ni jamii, anatengeneza jamii, sio umwachie kiholela. Hakuna mtu anaachia kitu chake cha thamani kiholela. Lakini wanaume ambao mmewaachia hawa kina mama kiholela, leo ndio tunayapata haya matunda. Simama kama mwanaume nyumbani kwako ili hii thamani iendelee kubaki. Tunamtaka mwanamama ambaye atatuandalia kizazi, atatuandalia watu, atatuandalia majabali kama walivyoandaa wanawake majabali katika zama zilizopita. Lakini vile vile tabarruj, tena mwanamke hataki kazi ambayo haina kujipulizia perfume, jipulizia kidogo, aende ananukia, tunavaa na viatu kodo kodo, naye anaingia pale, kila mtu amtizama, aingie ofisini. Anataka kazi kama hizo, kazi za kubonyeza bonyeza laptop, kompyuta, kadha hivyo. Ukimwambia kazi zingine Fanya kazi sehemu kuna wanawake, hataki. Fanya kazi sehemu kuna wanawake, hawataki. Kwenye wanaume ndio leo watu wanapambana, wamepambana na wameweza. Mwanamama wa Kiislamu hutolewa nyumbani alfajiri, yeye ni nusu ya jamii tumesema, anatengeneza hiyo nusu nyingine kwa watoto wake. Anatoka alfajiri anarudi saa 4. Atatengeneza jamii gani huyo mwanamama? Atatengeneza jamii gani? Jana nimesoma makala moja, kuna kijana mmoja ameenda katika halaka ya Sheikh kujiunga ya tahfidhul Quran, kufanya tashih na murajaa. Yule Sheikh akamwambia unahifadhi Quran? Akamwambia soma aya sura fulani, kijana akasoma. Soma sura Tabaraka, kijana akasoma. Soma sura Ali Imran, kijana akasoma. Kisha anashangaa huyu kaja kusoma nini tena hapa? Soma sura Al-Baqara, akasoma. Wewe umehifadhi Quran? Akamwambia ndio. Akamwambia ndakupa nafasi, lakini naomba uje na baba yako kesho. Akaja na baba. Baba alivyokuja ni mtu kala tai, ni mtu wa ofisini. Akashangaa, yaani mtoto kahifadhi Qur'an na huyu baba alivyo, huyu ndo akamhifadhisha kweli? Akamwambia, na huyu baba akamwambia Sheikh, najua unashangaa, lakini mimi sijahangaika na hawa watoto. Mimi ni mtu wa kazi. Nina mwanamke ambaye akishamaliza shughuli zake hudili na hawa watoto, na anawapa mitihani. Atakayemaliza kuhifadhi mapema ndiye anayepanga chakula cha usiku tunakula nini. Atakaye hifadhi juzuu moja ndani ya mwezi ndiye anapanga wiki, safari ya mwezi tunaenda wapi. Atakaye hifadhi sehemu kubwa katika wiki ndiye anayepanga weekend tunaenda wapi. Kwa hiyo watoto wanashindana ili apate nafasi ya kuchagua pa kwenda. Wanamama kama hawa ndio tunawataka. Tena akamwambia nina binti yangu ana miaka 4 amehifadhi juzuu amma. Leo sisi huenda mtoto wa miaka 4 amehifadhi nyimbo za wanamuziki na kucheza mapiano, anajua kucheza mapiano mpaka na kufunga macho. Leo watoto ndio tunaona hivyo, mtoto wa Kiislamu. Ikhwata liman, kuna vita kubwa wametengenezwa kina mama, hawataki, wanataka haki sawa, wanasema haki sawa. Uislamu ulishampa haki zake, wala hatutaki haki za kimagharibi. Haki mwanamke amepewa zake zote, lakini vile vile wamepewa sumu. Mwanamke asikubali polygamy, asikubali kuolewa ukiwenza, ala au yeye akiolewa asikubali mwanamke mwingine aingie. Haya, nisba wanawake ni wengi kuliko wanaume. Hao wengine waolewe na nani? Waende wakajiuze, waende wakajiuze. Wewe mwanamama wa Kiislamu, dada zako na wadogo zako waolewe na nani? Wakajiuze. Sheria imeruhusu mwanamume ana uwezo wa kuwahudumia aoe, ili aokoe hawa kina dada wasiende katika sehemu za kujiuza. Hapa hapa Arusha kulitokea kisa, mwanadada ajiuza Shivers. Mwisho kuna mwanaume alimpenda, kamtaka aoe, kumbe mwanamke alikuwa ni mtu mzuri, ni baba yake ndiye alikuwa hataki aolewe. Anakuja mtu namuoa mke wa pili, binti anakubali, baba sema hapana, sikubali mwanangu aolewe mke wa pili. Mpaka binti mwisho amekaa, umri umekwenda, akaamua kuondoka nyumbani, kaenda kujiuza. Mwisho kaolewa. Mpaka leo huyo mwanamke ni mutanaqiba, ni mwanamke wa niqab, amesimama katika dini yake. Wengine si wabovu, bali sisi tunawaharibu wenyewe katika majumba yetu. Ikhwata liman, wallahi mtanisamehe nimevuta muda, lakini tutizame leo tuna madhahibu mangapi katika Uislamu? Tukisema madhhabu Shafi'i, madhhabu Maliki, madhhabu Hanbali, tunawajua hawa wametengenezwa na kina nani? Naarif man sanaa haula, naarif man sanaa haula. Imamu Malik baba yake ameondoka akiwa ni mimba kwa mama yake, kaenda kutafuta maisha, anarudi Imamu Malik ni imamu, ana miaka 20, anafundisha katika Masjidun Nabawi. Huyu ni mama. Imamu Rabi' ar-Rai ambaye alikuwa ni tabi, baba yake ni sahaba, alienda vita vya Khurasan, akakaa miaka mingi hajaregea.
Watu wakajua amekufa, na alimwachia mkewe 20 dirham. Yule mwanamama alitumia pesa ile kumwandaa Rabia ambaye aliacha mtoto ni mimba, anarudi mwanaye ni alim ambaye Imamu Malik kasoma kwa Rabia vile vile. Huyu Rabia ni imamu, ni shekhe wa Imam Malik, alitengenezwa na mwanamama. Imamu Shafi'i rahimahullah wa rahima ulamaina ajma'in, ulamana ajma'in. Imamu Shafi'i akiwa Gaza, amezaliwa Gaza, baba yake amekufa, bado ananyonya. Miaka mitatu imefika, mama akahama Gaza akarudi Makka, akaanza kumlea, kuitambua lugha ya Kiarabu fasaha kwa mashairi. Mwisho akaenda akawa anatafuta ilmu, akaenda kusoma kwa Imamu Malik. Huyu ni mama kamlea Imamu Shafi'i kawa jabal. Imam Malik jabal, Imamu Shafi'i jabal, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunna wal Jamaa. Huyu babake amekufa akiwa mdogo vile vile, mama yake akasimama akamlea akamhifadhisha Qur'ani akiwa na miaka 10. Bali akawa anampeleka katika vikao vya ilmu. Akawa Imamu Malik, Imamu Ahmad bin Hanbal anasema mama yangu ananivisha asubuhi, ananichemshia maji na tawadha, ananivisha, ananipeleka msikitini. Msikiti ulikuwa mbali. Mama anaamka anafanya kazi hii, anaandaa mtu, na alifanikiwa katika maandalizi. Katengeneza mtu amekufa miaka 1200 iliyopita, lakini leo watu wanaimba kila mahali, qala Imamu Ahmad bin Hanbal, qala Imamu Shafi'i, qala Imamu Malik. Walitengenezwa na kina mama. Wako wapi kina mama kama hawa leo? Tunawataka kina mama kama hawa katika Uislamu. Tunawataka kina mama wa kuwatengeneza kina Imamu al-Bukhari. Imamu al-Bukhari pia babake alikufa akiwa mdogo, alitengenezwa na mama. Mama anamwaga mwanae, mwanae anaenda Makka kutafuta hadithi, analia, mwanangu atarudi hai huyu ama atakufa? Masafa kutoka Bukhara mpaka Makka, atafika salama huyu? Lakini anarudi ni jabal. Hakuna kila mahala, katika khutba, katika durus, katika misikiti, katika majalis, rawahu al-Bukhari, rawahu al-Bukhari. Walitengenezwa na kina mama. Wako wapi kina mama hawa? Wallahi kina mama wa Kiislamu, kaeni mjitathimini, msitafute haki kwa yoyote. Allah ashawapa haki zenu, Uislamu ushawapa haki zenu. Kaeni chini na kutendea haki hizo haki mlizopewa na kuandaa jamii. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. وارض الله عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.